Vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. E bana, tukio tulionalo ni tukio la Husna kumfata Mama Salama na kumwomba aweze kumsaidia, lakini cha ajabu zaidi ni Mama Salama amezidi kukaza kamba. Hatujui nyuma pazia kuna sababu zipi, hatuelewi shida ni nini. Yaani sisi wenyewe tunabaki njia panda, lakini tukasema acha tuongee na Mama Salama atuambie labda yeye hofu yake ni nini, labda yeye shida yake ni nini, na kwa nini hataki kuwasaidia kama ilivyokuwa awali alivyokuwa anawasaidia. Mama Salama, kwema?
Kwema.
Habari ya wewe?
Mzuri.
Pole bana
Pole ya nini?
kwa yanayowasibu.
Yananisibu mimi, anawasibu wao. Mimi ananisibu nini?
Kila siku imekuwa ni vilio vilio vilio, fujo fujo fujo, lakini lengo kuu ni watu wanataka haki zao.
Mimi sijafanya vibaya. Nimefanya vibaya kuwaelekeza mume wao alipo. Hawamuoni. Nimewaelekeza mume wenu yupo. Yupo kwa mama yake ndani. Kafanyaje? Kae kwa msukule. Sasa nimefanya kosa gani?
Lakini mama Salama, labda nianzie hapo kwa huyu dada Husna. Una muda mrefu sana haujaonana naye, na sisi wenyewe tuna muda mrefu hatujaonana naye, lakini leo tumepata bahati ya kuonana naye.
Ndio.
Amekuja akiwa na malalamiko makubwa sana kwamba hajui mume wake alipo, na alitarajia wewe ndio unaweza kuwa msaada wake mkubwa.
Sio kweli.
Kwa nini?
Kwa nini niwe msaada wa mume wake?
Anakufahamu na ni muda mrefu unamsaidia.
Sasa imefikia sehemu sitaki. Kwani mtu akiwa hataki kitu anananilia?
Alazimishwe.
Analazimishwa? Sitaki.
Kwa na wewe umemkataa.
Mume wao yupo. Mimi sitaki shobo.
Labda una uwezo ukamsaidia, kwa sababu kuna muda ulikuwa unamwambia wewe ni wizanga, uliwahi kuwa mchawi mchawi, una uwezo wa kufanya manova.
Rudi kwenye uchawi.
Kwa hiyo unamshauri tena arudi kule
Asa nimfenyeje?
ulikomzuia.
Simuelewi, hamuoni mumewe. Asa mimi mumewe nimemchukua. Haya machozi, mimi simuoni mume wangu. Mama, mama, mama nini? Mama gani sisi zina dobi zikang'aa? Mama hizo mama zipi?
Kwa hiyo mwenyewe umemkataa.
Nimemkataa.
Lakini Mama Salama, mimi naona kama hujatenda haki.
Kivipi?
Huyu ni binti aliyokuamini sana.
Kwanza nawasaidiaga kwa kutumia hadi saa nyingine gharama zangu. Bado sipati fadhila. Ushanielewa vizuri? Husna alikaa kwangu muda gani?
Ni muda mrefu.
Ehe, nini nilichofaidika? Sana sana ambapo nimekula hela za mchango. Za nini? Kwa mchango gani uliochangwa wa maana usofika hata milioni 2 au milioni 1?
Lakini kama kwani, kwanza utuambie mchango ni shilingi ngapi mlichanga?
Ai, matangazo mengine hana hata maana, ndio hayo sotaki.
Sasa mbona unalalamika kwamba oh.
Na mimi kwa sababu sijaona mchango wa maana kusema mimi nimekula. Sasa mimi nikale laki. Sasa laki mimi nikileta nisaidia nini?
Sasa huyu binti amelalamika, analia. Alikuwa na furaha sana, aliamini kuwa ndoa yake soon tutaenda kusherehekea.
Ndoa kama Mungu kapanga bwana, ndoa hainaga upinzani. Kama kweli kuolewa ni bahati. Kama Mungu kasema utaolewa, basi na iwe heri.
Atolewa na wewe Hasani kweli?
Mimi najulia wapi sasa hapo? Nishakwambia nimemweka hadi Mungu hapo, yuko live.
Maana Hasani kashafungiwa tayari.
Anaweza akamuoa, kwani Hassan naye si nani mwanaume kibiligizi. Alishamuoaga mama Hadija mchawi. Uongo kweli?
Kweli.
Akayavunja mahusiano yake na Latifa. Hawamuelewi tu Hasani mwenyewe naye kama za mwamwa.
Lakini inasemekana wewe ndio uliowaunganisha Husna na Hasani.
Jamani, hata kama niliwaunganisha, nikajua yule mtoto ataacha mapepe. Yule mtoto shobo ndo zinazomponza. Umeelewa vizuri? Siku ile alienda kwa mama yake akamchana. Unaenda kujiaminisha kumchana mtu mchawi. Baadaye itafuta kwanza, akitafuta kwanza kinga ndo akamchana, eti akaenda akamchana akajifanyia kidume cha mbegu. Ndio kilichomponza.
Lakini Mama Salama, umeishi na Hasani na umemsaidia kipindi anaumwa Hasani, na maana unataka kusema hata hizi habari za kinga unazosemea hamkuweza kumsaidia?
Alikuwa na hela na wewe Hasani, tiba yake yenyewe ilikuwa ya mkopo.
Mkopo tena.
Sio nataka nitoe siri zingine zilizokuwa zimekaa chini ya kapeti.
I say tusitoe hizo siri bana, basi.
Sasa unachotafuta kitu gani? Maswali mengine huwa unajishikilia.
Sasa tuangalie namna gani ya kuweza kumsaidia huyu binti sasa. Husna hana mme sasa hivi.
Jinsi ya kumsaidia Husna kwa kweli mimi sina. Si unanielewa? Jinsi ya kumsaidia sina. Sina kwa sababu gani? Hamna mtaalamu pia anayefanya kazi kama hizo mwezi huu wa haki, hamna kabisa.
Hawapo kabisa. Wataalamu wako wewe au hata sisi tulionao?
Sijui wengine, sijui nyinyi mlionao.
Bara sisi hatuna, tutakutania tu. Sisi hatuna wataalamu.
Hawafanyi kazi mwezi huu. Na kingine, sitaji kujiingiza kwenye yale mambo yao. Mimi nataka kama ni bifu langu na mama Hasani, liwe bifu langu tu.
Ushanielewa?
Lakini liwe bifu lako tu, ukiulizwa chanzo cha bifu itakuwa nini?
Mama Hasani mimi ana bifu na mimi muda wote tu. Sina nilichowahi kumkosea kwa cha kupitiliza. Tangia mimi nimemtibiaga mwanae akapona, ndio pale bifu letu likapamba moto. Ushanielewa vizuri? Kwa lile bifu langu mimi nataka libaki kuwa bifu letu vile vile.
Bifu liwepo pale pale.
Lisiwe na kolabo. Yaani lisiwe sababu ni Latifa au lisiwe sababu ni Husna. Ushanielewa vizuri? Liwe bifu letu kama bifu letu. Na ndio maana nakwambia wao wakae kwa kutulia. Wao wanashindwa kwenda kumletea uchizi. Mimi nataka nikamzalilishe. Na kumzalilisha kwangu mimi hicho chumba alichokiteua kwa kumweka ule msukule wake, ndio nataka nikakiumbue.
Sasa
Na mumuone live anapopambana kazi ya kumlisha ule mtoto unga. Sasa hivi nje akai ovyo. Kutwa yuko ndani, ina maana ule mtoto anamtaka yeye. Mtoto anatafuta wake zake akae nao, kila mke anamharibia. Kila mke anamharibia, anataka aishi na yeye.
Sasa hapo mama Salama, kwa nini usingewatuliza hawa mabinti? Ukamwambia Husna, naomba urudi nyumbani ukae utulie. Mimi hili nitampambania, nitamwaibisha, nitamdhalilisha. Kidogo hata angepata matumaini kwamba mama yuko pamoja na sisi. Kwa nini usingemwambia rudi nyumbani?
Siwezi kufanya hivyo, nikifanya hivyo nakaribisha ukaribu. Na mimi ule ukaribu sasa hivi siutaki.
Kwa hiyo usichotaka ni ukaribu. Lakini mapambano yanaendelea.
Mapambano yanaendelea. Mimi na mama sana hatuwezi kupoana.
Sasa ninaamini ulikuwa unafahamu binti anavyoishi na saizi unaweza ukahisi au una taarifa gani juu ya yule binti, kwa sababu sisi tunahisi kama anaweza kuwa anateseka kule alipo.
Anateseshwa nani?
Hasani hayupo. Hatujui nani alikuwa anamhudumia.
Kuhusiana na nini?
Matumizi, nani alikuwa anamhudumia? Sisi hatufahamu. Wewe ndio kwa mama yake hapa mjini, wewe ndio ulikuwa unamjua, wewe ndio kwa mlezi wake.
Sasa mimi kuhusu matumizi hapo, kuhusu matumizi no comment.
Chakula kwa kuja kula kwako, si ndivyo?
Kuhusu matumizi no comment. Kwa nini? Mimi mwenyewe maisha yangu nayajua mwenyewe. Kuanza kumwambia tena Husna njoo kae hapa tuanze kushare mikolabo ya chakula, hapana, sina.
Lakini kuna kipindi alikuwa anakaa kwako.
Jamani, ilikuwa kipindi usipende kukalili maisha basi na wewe. Usipende kukalili.
Au saizi maisha yamepanda, ameshuka, kwani kipindi maisha yalikuwa mepesi?
Maisha yamekuwa magumu, wewe uone. Kidogo afadhali. Sasa hivi ndio yamezidi kubamba. Mwezi huu. Mwezi mgumu, mwezi unakuwa na vyakula vigumu, mwezi unakuwa na heka heka huu. Oh.
Kwa hiyo kinachokuogopesha ni mwezi.
Yaani sijiezi mimi mwenyewe. Kwa nini nijitrend, nisijitrendishe? Mimi mwenyewe sielewi. Kwa hiyo siwezi tena kuongeza tatizo juu ya tatizo.
I say. Sasa yeye binti unamshaurije? Maana tumeona ushauri wako kama sio mzuri sana kwamba ajichetue awe chizi.
Ushauri kama mbaya akae atulie, mumeo atarudi.
Kwa hiyo awe chizi kweli?
Kwani chizi lazima ukote makopo?
Akalie?
Akaleta uchizi, mara Latifa akaleta uchizi hapa kulia mpaka magoti. Yeye kinachomshangaza kwenda kumletea mama wake uchizi.
Hawezi.
Ataweza tu. Hajamkuta rohoni. Mfupa ukigonga mwamba, awe unaweza.
I say, ushauri wako tumeupenda sana Mama Salama. Wa kujichetua kuwa chizi. I say. Okay, lakini Mama Salama tumeona kuna tukio limetokea.